Have you ever thought about sex? Do you know hapa duniani hakuna kitu tamu kuliko sex? Na do you know hakuna kitu yenye huwaga ina trigger your thinking kuliko sex? One, with sex, kwanza itakusukuma uende ukajenge sababu. Ehe, nataka kutishia vyenye hata wewe ni mjuaji. Sasa sex. Unajua mtu alikuwa anaitwa Henry Ford. Henry Ford aliinnovate gari yake ya kwanza sababu ya sex. Walikuwa wamependana na kasichana. Sasa alikuwa anawekelea teretho teretho ile gurutoki ile hii. Sasa alikuwa anaiwekelea hapo juu mpaka anateremka mpaka chini. Halafu akimalizana na kademu anawekelea tena hii gari yake ya teretho mpaka pale juu, anarudi nyuma. Sasa do you know hiyo huyu mtu alienda akiimprove hiyo gari mpaka ikaanza kutumia maji, mpaka akaiweka miguu, mpaka ikaanza tena kuanza kupanda. Sasa naye huko hapo ukinyonga monkey. Wacha nikwambie kitu, ukisema ati wamama wanakuwaga costly, ai, tafuta mmoja na uache kutusumbua ati wewe sasa, wewe ni wewe tu na kujipenda. Mungu aliumba hizo hisia zikikuja zitolewe na uzitoe haraka sana, na kama hata unaweza kushindwa na kuweka ng'ombe, maybe unaweza kununua maziwa. Najua saa hii nitapigwa na mawe. Wacha nikuambie kitu, mimi sio your role model wa kukuadvise, lakini ile kitu yenye na kuadvise ni kukua having sex is very healthy. Sex inakujaga na mambo hata ya kufikiria vizuri, sababu unaona wale watu wenye wanapenda ngono sana, hao watu hawakuangi hivyo hivyo, inakuwaga na hao watu wenye wanakuwaga na wanakuvaga na nguvu zao kama tusquirrel. Unaona, hebu enda hata kwa hiyo kampuni yenu uone kile kidemu chenye unaitaka malaya ndicho bado tu kinahomokanga. Wewe mwenye unakuwaga hapo ni mhore ni mhore, unakuwa hore kwa wenye ni nini, kwa dunia yenye ni cruel, yenye haikuangi inatambua holiness. Sasa mimi ile kitu na kuencourage ni ku have sex. Nyinyi wa mama nanyi, sababu mmezoea tabia mbaya za kunyima wazee, patieni wazee haki yao, sababu hata wewe ni haki yako. Ukikataa, that is why unaonaga ukikasirika ovyo ovyo. Usawa iende ukafanya sex ukafurahia, ukakuwa huku unacheka ovyo ovyo. Fanya sex, sex ni tamu.